Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa siku ya leo na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa watakuwa wakicheza dhidi ya klabu ya soka ya Simba, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya tatu, ambapo mnyama Simba amecheza michezo 8 pekee. Katika michezo yake 8 ameshinda michezo 6, akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 16 huku wao wakiruhusu magoli 3 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini mnyama Simba anakwenda kukutana na Mashujaa ya Kigoma ambayo ipo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza mechi 8, wameshinda michezo 3, wakitoa sare michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja. Mashujaa wamefunga magoli 9 huku wao wakiruhusu magoli 5 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti kati ya alama kati ya Simba na Mashujaa ni alama 6, kwa sababu Simba wana alama 19 huku Mashujaa wao wakiwa na alama 13. Na head to head, michezo mitatu ya mwisho kukutana Simba na Mashujaa, basi fahamu Simba ameshinda michezo miwili, Mashujaa akishinda mchezo mmoja. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa ni wa kuvutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu hivi kwa sasa vipo katika fomu nzuri, ambapo Simba wanautaka mchezo, Mashujaa nao sio kinyonge wakiwa kwao, na wao pia wanautaka mchezo kuonyesha kwamba ni wababe mbele ya mnyama mkali ambaye ni Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuthibitishwa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa hii leo. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ya nyama za paja ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza, ambapo mchezaji huyu atakosekana katika mchezo wa Simba na taarifa zinadai kwamba kuna uwezekano wa kukaa nje kwa kipindi cha wiki mpaka 5. Lakini nyota wa pili ambaye Simba watamkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Kagoma ambaye naye pia aliumia nyonga katika mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Yusuf Kagoma Simba wanatarajia kumkosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji wao anayecheza eneo la goalkeeping, hapa tukienda kumuongelea Ayubu Lakred, ambapo nyota huyu atakosekana kwa sababu naye pia yupo nje akiendelea kurikava mdogo mdogo mara baada ya kutoka katika majeraha. Lakini nyota mwingine ni Elie Mpanzu ambaye sote tunafahamu Elie Mpanzu ni nyota ambaye Simba wamemsajili na amekuwa akionekana akifanya mazoezi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini sababu za nyota huyu kukosekana ni kwamba bado jina lake halijaorodheshwa katika wachezaji ambao Simba wangewatumia msimu. Lakini bila kusahau nyota wawili Aishi Manula na mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentino Mashaka Mashaka, wachezaji hawa watakwenda kukosekana kwa sababu wapo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinajiandaa kucheza mchezo wa chani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Sudani. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwakosa hii leo pale mkoani Kigoma katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa.